Bwana, ni siku poa kabisa. Leo ni maadhimisho ya miaka 3 ya ndoa ya Billnass na Nandy, na moja kati ya watu ambao wamealikwa hapa ni rafiki wa karibu kabisa wa hii familia, anaitwa Whozu, mwanandoa mtarajiwa. Mambo vipi mzee wangu?
Na bwana poa.
Uko fresh kabisa?
Namshukuru Mungu.
How do you feel kuona kwamba couple ya mwanao unamfahamu kabla hujaingia kwenye ndoa mpaka leo hii wakaingia kwenye ndoa, sasa hivi wanatimiza miaka 3? Una feel vipi kuona hii familia inazidi kuwa bora siku zote, lakini pia inakupa funzo kwa namna moja ama nyingine, Whozu, kutamani kuingia kwenye maisha ya ndoa na wewe rasmi?
Cha kwanza mimi niwapongeze sana Billnass na Nandy. Miaka 3 wamefikisha tangu wafunge ndoa. Ni jambo jema, jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nitazidi kuwaombea neema, baraka na amani kwenye ndoa yao, familia, waendelee kukaa miaka mingi zaidi. Hivi vitu vingine ni kumwachia Mwenyezi Mungu.
Lakini sawa ni kumwachia Mwenyezi Mungu, lakini unasema kwamba jisaidie na yeye atakusaidia. Hizo plani kwenye kichwa chako kipo kwamba siku moja nije kuishi kwenye maisha ya ndoa na bidada TZ Sweetheart Wema Sepetu?
Ndoa ni unapanga na Mungu pia anapanga.
Wewe umepanga kuingia kwenye ndoa na Wema Sepetu?
Yeah. Kwa hiyo vitu vingine namwachia Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, sawa. Whozu, kwa mtu ambaye pia labda pengine anaweza kamuona Billnass na Nandy kwenye social networks, lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa Billnass na Nandy kama alivyosema Ricky. Labda pengine kwa mtu ambaye asiyemjua Billnass, Billnass ni mshikaji wako wa namna gani? Labda pengine kwenye ushikaji wa karibu na nini? Unajua kuna watu wengine wanaweza kusema Billnass mie huyo na nini? Billnass labda ni mshikaji mpole ama Billnass ni mshikaji ni wa namna gani?
Kwangu mimi Billnass ni rafiki yangu sana. Yaani nazidi tumetoka kwenye urafiki tumekuwa ndugu sasa. Tunasaidiana, tunasapotiana kwenye mziki, kwenye kushauriana, kwenye nini cha kufanya, nini hasa cha kuchagua. Yaani tumekuwa ni kama, amekuwa kama kakaangu kwa sababu alitangulia kwenye game. Mimi nimemkuta na alinipokea na ndo msanii wa kwanza ambaye alinipa mimi collab kipindi mimi natoka. Kwa hiyo mimi namheshimu sana, namkubali sana na namuombea sana. Yaani naona ukuaji wake kibiashara, kimziki, naona kila kitu, naona anavyozidi kukua, mimi namuona. Kwa hiyo nafurahi na namuombea aendelee kukua zaidi kwa sababu nina love kubwa sana kwake.
Okay, when it's come kwenye issue ya biashara, najua sometimes kuna biashara zinafanyikaga, nazungumzia labda let's say Billnass ameandaa zile events zake za chuo kwa chuo, anakuhitaji, lakini pia same time kwenye collaboration zile ni biashara ile. When it's come kwenye issue ya biashara, huwa mnafanyaje kama washikaji?
Sasa hiyo hatuwezi kuongea, hatuwezi kuitoa, ni biashara ndiyo, hujakosea. Lakini sasa vitu vingine ni personal. Lazima tufanye biashara, lazima tukifanya kazi, ile ni kazi, kuna uwekezaji pale. Kwa hiyo lazima mimi pia nipate asilimia yangu, nifaidike na yeye pia afaidike. Hiyo haina shida kwa wasanii wote pia wanafanya hivyo. Hiyo haina shida, collaboration haina shida kabisa. Yaani ni kitu ambacho ni kipo hivyo, lazima kila mtu afaidike kwa sababu nimetumia nguvu zangu na yeye pia ametumia nguvu zake, mimi na push nafanya promotion na yeye pia anafanya promotion. Kwa lazima pia kwenye mafao mpunga unapokuja lazima na wewe upate na yeye apate. Lazima wote tupate. Hakuna kusindikizana kwenye utajiri, lazima kila mtu apate afaidike. Kwa hiyo sio tatizo kabisa kwenye swala la collaboration.
Whozu, unasema sometimes kuadmit kwamba bila kitu fulani wewe huwezi sio vibaya, ila ni kuweka moyo wako kuwa huru. Ni kweli kwamba tunazozionaga zile on and off kupitia social media kati yako wewe na Wema Sepetu, kuna namna huwa zinakutoa kwenye reli ya furaha ndani ya moyo wako, na imefika stage kwamba unaona kwamba kiukweli mimi siwezi kuwa na furaha bila Wema Sepetu.
Mahusiano yana changamoto, yana furaha, yana amani. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo vipo ndani ya mahusiano. Sio kwa upande wangu mimi tu, hata kwa kila mtu, hata kwa wewe. Haiwezi kuwa eti wewe uko na mpenzi wako tangu umeanza kuwa naye basi kila siku nyinyi ni watu wenye furaha tu. Hapana. Lazima kuna misunderstanding, kuna kutokuelewana, kuna kurekebishana, kuna kueleweshana. Kwa hiyo inategemea na nguvu yenu nyie kwenye mahusiano imesimama vipi.
Kuna watu wengine kwenye ikitokea labda wamekwaruzana kidogo ndo wanaachana. Kuna watu wengine wakikwaruzana kidogo ndo mapenzi yanazidi. Kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo jipya kwangu. Najua iwe kila mtu ana face na ndo mapenzi yenyewe. Kuna kueleweshana, kwenye kueleweshana lazima kuna kugombana, unanielewa sijui. Tumetofautiana. Mimi naweza nikakuelekeza kwa ukali kwa sababu nataka uache, wewe pia upende ukali, kwa hiyo lazima tukorofishane. Lakini yote hayo ni mapenzi.
Na Whozu, mara ya mwisho nakumbuka niliwahi kusikia kwamba Vunja Bei, kwa maana Fred Vunja Bei kaka yako alikuwa ni mshauri mkubwa sana wa juu ya kile ambacho mara nyingi ikitokea kati yako na mpenzi wako Wema Sepetu.
Umenielewa? Yeah, yote hayo ni mapenzi.
Mshauri wako mkubwa kabisa still ni Fred, ama kuna labda pengine wao mnawahusisha ndugu zenu like kaka yako Frank Knows na vitu kama hivyo?
Freddy ni kaka. Ni mtu ambaye amenifanya nimefikia hapa, amenisaidia, amenishika mkono, ameniambia mdogo wangu twende. Kwa hiyo heshima yake itabaki kuwa pale pale. Nitakapokuwa nahitaji msaada wake kwenye jambo lolote, nampigia simu, na vizuri ni mtu ambaye ananipokelea simu zangu, tunapiga story, tunacheka. Na nikihitaji ushauri wa kimawazo, wa kibiashara, nini nataka kufanya, namfuata Fred, namfuata Frank. Wote wale ni kaka zangu, hata kama bado still wameniacha nifanye kazi mwenyewe, lakini still ninapokuja kwenye nawahitaji wanakuwepo. Kwa hiyo shout out kwao, mimi nawapenda sana na waendelee kunisupport. Mimi bado nawahitaji kwenye safari ya maisha yangu ya.
Hivi Whozu. Okay, hivi Whozu, tukumbushe tu kidogo. Na miaka mingapi kwa sasa na Wema?
Tuna
Na miaka mingapi kwenye mahusiano wewe na Wema?
wanne
Mwaka wa 4. Ni kitu gani ambacho unahisi kimebaki kuwa nguzo imara ya mahusiano yenu?
mapenzi.
Ma?
Mapenzi.
Mapenzi ni neno.
Mapenzi yanabidi tu yawe mengi.
Kuna vitu vinavyounda mapenzi hayo sasa.
Ndo hayo yote mapenzi. Yaani hakuna kitu kingine. Mpaka imefikia miaka 4 it means kwamba kuna upendo, kuna mapenzi, kuna kupendana. Kwa hiyo hivyo vitu vingine nisiongee sana, naweza nikaharibu. Kwa hiyo mimi siku hizi sitaki kuongea sana bana.
Tunaijuaga hiyo.
Sitaki kuongea sana bana.
Hapo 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 Whozu.
Mimi ninachojua ni mapenzi.
Okay.
Yeah.
Hivi lile neno shunu wale linamaanisha nini?
Sasa hayo maneno anatoaga Wema haya.
Maana nakumbuka ilianza Chibaba, ikaanza Chimama, sasa hivi inakusema unaitwa Shunu.
Yote hayo ametoa ni maneno, ni majina ya mama. Kwa hiyo huwa mwenyewe tu ananibatiza majina, wengine wanaiba, wanayatumia kwenye nyimbo, wengine nashangaa kuna nyimbo pia nimeimbwa naitwa Chibaba, kuna mtu mwingine tena naona club anashusha moto anaitwa Chibaba. Kwa hiyo sio kesi, mimi nikiitwa Chibaba, mwingine akiitwa Chibaba fresh tu, mwingine akiitwa Shunu, mwingine akiitwa Shunu, lakini muasisi wa hayo majina ni Wema Sepetu.
Up. Okay.
Ni mtu ambaye anatoa majina. Mimi kuna kipindi mpaka nilimuuliza nikamwambia naomba jina jingine jipya. Huwa achukui round, anaweza kalala akaamka akakuita tu jina lingine. Kwa hiyo anajua sana kutoa majina ya mapenzi.
Okay. Whozu.
Nimeona Divoice anajiita Shunu.
Anajiita hivyo?
Nilimuona nitamchapa. Mdogo wangu hana shida. Lakini anajua hilo Shunu limetoka kwa nani.
Okay.
Kwa hiyo acha tutumie.
Whozu, unaweza ukashare na sisi. Unajua inawezekana wakati upo zako kitaa unamwangalia Wema unasema kwamba da, mama anaweza akawa hivi, unajua anaweza akawa hivi afu akawa no for good, unajua anaweza akawa hivi.
Mwanadamu sana mama. Mwanadamu.
Vitu gani ambavyo ulikuwa unavifikiria before kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Wema, hasa ukiwa mtaani, hata hujawa star kama hivyo ulivyo sasa hivi, lakini umeingia naye kwenye mahusiano unajua gundua kwamba Wema kumbe ana dunia yake nyingine, alafu dunia fulani hivi ya kinyama sana, sio ile ambayo nilikuwa naifikiria mimi.
Cha kwanza nimpongeze, ni muelewa na ni mwanamke mwenye huruma sana. Ana huruma sana na ni pia ni msikivu na anapenda pia kujituma na unajua kuna sometimes mkiwa kwenye mapenzi mnaweza mkawa hamuelewani kutokana na tabia. Lakini sasa kwa Chimama ni mwanamke ambaye kiukweli ana huruma, kiukweli ni msikivu, anapendwa, anapenda. Yaani mimi namuombea sana na sasa hivi namuona amejikita kwenye kazi, anafanya kazi kwa na nyinyi mnaona. Kwa hiyo shout out kwake, mimi namuombea mema, namuombea mafanikio mengi sana zaidi.
Nilimsikia Billnass, I mean Whozu hivi mbona huwa sijawahi kumuona hata ana chiti chiti hivi yani.
Hivi ana cheat kweli?
Hivi ana cheat kweli yule mshikaji?
Na aliuliza,
Yaani aliuliza Stukizi. Yaani hajawahi kukuona na nini?
sasa mimi nachiti nini mimi?
Au cheat wewe?
Mimi mwanangu mimi Yaani mimi hapo sasa unataka kunitafutia ubaya, acha nijielezee sasa.
Haujawahi kucheat?
Umeshaniuliza swali, acha nijielezee.
Hem, jielezee.
Mimi bana naridhika, mimi ni mtu wa kuridhika na ninaheshimu sana, alafu pia naogopa sana. Yaani naogopa, yani naogopa, mimi muoga. Alafu naridhika sana, alafu naheshimu sana. Uliza hata watu wanaonijua. Ndio maana siku hizi mwenyewe ameuliza, mbona sijawahi kumuona hata Whozu akicheat? Kwa sababu hata nikienda kwako wewe nikicheat, kitu ni kile vitu mambo ni yale yale. Yaani vitu ni vile vile. Kwa sometimes inabidi tu uridhike ambacho umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kama unapendwa, kama mtu anakujali, anakusikiliza, anakuheshimu, you need to respect. Unajua unatakiwa uheshimu pia. Sometimes mwanamke pia anakuwa proud na wewe kuona mwanaume wangu mimi ananiheshimu. Hata anavyoona kwamba hapati scandal za wanawake, hapati scandal za kucheat. Yeye mwenyewe ana feel proud pia. Hayo ndo mapenzi sasa. Ndo maana muda mwingi mimi kwenye mahusiano nachukua muda mrefu sana. Unaenda mwaka wa 4 nimekwambia. Kwa sababu ya hiyo, ungekuwa na mtu wa kucheat cheat kuongea na wanawake, sijui hata kama ningetoboa mwaka wa pili.
Hivi hivi hivi.
Mimi mtu fulani yani, unajua nilikuwa nataka niwe padri zamani.
Ah.
Nilisoma seminari, bahati mbaya nikamalizia majengo sekondari, lakini na moyo fulani wa kuridhika. Yeah.
Kwa maana anasema Whozu alikuwa anataka uoa anakusingizia.
Anasema? Sijasikia.
Ukisikia, wewe kusikia?
Anasema ananitaka?
Eh.
Hapana, sijasikia.
Niliwahi kusikia pia hata GIGY alikuwa anazungumza kwamba